Mwana HAS_BILLION, ninayo imani ya kwamba mzima wa afya. Of course, leo ni moja kati ya siku pia ambazo umepata airtime ya kuweza kuiona, so hatuna budi kuweza kumshukuru Mungu kwa kuweza kuipokea pia siku nyingine tena. Leo ikiwa ni siku ya Jumatano, naomba nikusogeze kwenye kurasa mbalimbali za magazeti ambayo nimeweza kuyapokea asubuhi hii ya leo, ili wewe pia mwana HAS_BILLION uweze kujumuika na hizi kurasa zote za magazeti ambazo zimeweza kunifikia asubuhi hii ya leo. Na kwa upande wa magazeti ambayo nimeyapokea, nina gazeti la Jamvi la Habari, gazeti la Jiji, gazeti la Habari Leo, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwananchi, gazeti la Sports ama Mwana Sports upande wa mbele na nyuma, gazeti ambalo limekuwa likijihusisha zaidi na masuala ya michezo. Na kwa kwanza siku hii ya leo tutaanza na gazeti la Uhuru, moja kati ya magazeti pia ambayo nimefanikiwa kuweza kuyapata, lakini pia nitaenda kwenye gazeti la Majira, gazeti la Jamvi la Habari, gazeti hili pia la Jiji, gazeti la Habari Leo. Nianze kwanza na hii habari ambayo inaonekana kama habari kubwa, ambapo naambiwa JPM, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Raisi_China wateta kuhusu uchumi nchini Tanzania. Nitakusomea hii habari kwa undani kwa sababu moja kati ya habari kubwa zaidi ambazo nimefanikiwa kuweza kuzipokea asubuhi hii ya leo. Sasa twende tukaanze na gazeti la Uhuru straight ili tutazame habari kubwa zaidi ambazo zimejitokeza kwenye gazeti hilo la Uhuru. Unaambiwa watakaopandisha nauli ama nauli za mabasi kukiona cha moto. Ni gazeti la Uhuru, gazeti ambalo limeweza kunifikia asubuhi hii ya leo, ambapo unaambiwa watakaopandisha nauli za mabasi kuja kukiona cha moto. Lakini pia kuna habari kutoka kwenye gazeti hili hili, habari ambayo inasema kwamba Rais China ampigia simu Raisi Magufuli, na hii habari inasema watumia saa moja kuzungumza wakipanga mikakati mizito ya maendeleo na kuahidi ushirikiano baina yao. Lakini pia apongeza ushindi wa kishindo huku akiitabiria Tanzania kuongoza ukuaji uchumi barani Afrika. Ameitabiria nchi ya Tanzania kuongoza kiuchumi barani Afrika. Ni habari kubwa zaidi ambayo imeweza kujitokeza upande wa gazeti la Uhuru. Unaambiwa pia kwa upande wa LATRA wanasema kwamba wanakuja na mkakati kabambe wa kuweza kuziba mianya yote ambayo inatoa nafasi ya upandishaji kiholela. Ni moja kati ya habari ambayo imeweza kujitokeza. Kuna kuhusiana pia na matrafiki ambayo amepewa nafasi kwenye gazeti hili la Uhuru. Lakini pia kuna habari ambayo inasema kuwa Hemedi atoa onyo kwa wanaoendelea udhalilishaji na unyanyasaji Zanzibar. Idadi ya watalii wanaokuja Tanzania yazidi kuongezeka pia. Gazeti hili la Uhuru wameweza kunisogezea hiyo habari, nimeipata nikasema hii ni habari kwa ajili ya mwana HAS_BILLION. That is how we do. Madini yaingiza bilioni 260 ndani ya miezi mitano. Wewe, madini yaingiza bilioni 260 ndani ya miezi mitano. Nikionaga hizi habari HAS_BILLION wageni na nachanganyikiwa kabisa. Pesa nyingi sana hizi da. Noma. Twende kwenye gazeti la Majira tutazame wanasemaje kwa upande wa Majira. Wao wanatuambia udanganyifu wa kutisha mitihani ya VETA taifa. Haijawahi kutokea eh? Ni udanganyifu gani huu? Ningetamani pia na mimi kuweza kutambua ni udanganyifu gani ambao wanaozungumzia wao. Udanganyifu wa kutisha ndani ya mitihani ya VETA taifa. Pigo kipofu, kifo cha Subhash Patel wengi wamlilia. Ni moja kati ya habari kubwa zaidi, lakini kuna habari nyingine nasema Raisi_China mpigia simu Magufuli na wateta kwa risari moja zaidi. Lakini unaambiwa Ulaya yaipatia Tanzania bilioni 84. Na moja kati ya habari kubwa zaidi ni kwa baadhi ya vyuo Kagera, wanafunzi wakufunzi watumia simu janja 62 kufanikisha udanganyifu kupitia WhatsApp na watiwa mbaroni kwa tuhuma hizi na TAKUKURU. Moja kati ya habari kubwa zaidi ambayo imeweza kujitokeza. Lakini pia kuna habari mbaya ambayo imejitokeza hapa, wanasema jengua fariki na wasanii wamlilia sana sana sana. Habari ambazo zimeweza pia kupewa kipaumbele kwenye ukurasa wetu wa magazeti kupitia kurasa mbalimbali za magazeti ambayo amenifikia asubuhi hii ya leo. Lakini pia mwana HAS_BILLION, gazeti la Jamvi la Habari Nao pia ameweza kutupasha baadhi ya habari kadhaa ambazo zimejitokeza, nami nikaziona pia nikasema sina budi kuweza kuzisogeza kwa kila mwana HAS_BILLION, and that is how we do. Sasa kwenye upande wa gazeti la Jamvi la Habari wanakuambia kuna dakika 60 mazungumzo mazito JPM pamoja na Xi Jinping. Noma Xi Jinping. Moja kati ya habari ambayo imejitokeza kwenye kurasa za habari la Jamvi la Habari. Unaambiwa rais wa kwanza Afrika kupigiwa simu na rais wa China na wakazungumza kirefu atakuwa ni JPM John Pombe Magufuli. Lakini pia unaambiwa Xi Jinping anasema amsifu kwa jitihada za kuanzisha miradi ya mikakati na ahidi ushirikiano. Asema anaiona Tanzania kuwa nchi itakayoongoza kwa ukuaji kiuchumi Afrika nzima, lakini ampa pongezi ama kongole kwa kuaminiwa na wananchi na kuchaguliwa tena kipindi cha pili. Na habari zote zimeandikwa kwenye gazeti hili ukurasa wa 4. Mimi nimepokea hii taarifa nikasema kila mwana HAS_BILLION inabidi aweze kutambua hili, lakini pia aweze kutambua nini ambacho kinaendelea kwa social media platforms, na kupitia Jamvi la Habari ameweza kutujuza, nami pia ikabidi niwajuze kama ambavyo pia nimeweza kuipokea. Waziri Mkuu pia ashuhudia MV Kilindoni ikiingia baharini. Habari njema sana. Lakini pia hii ni habari ambayo iliweza kutake time siku ya jana. Unaambiwa kwamba fuatilia uchambuzi wa kina wa program ambazo zitakuwa zinaendelea na kazi ambazo inaendelea na inaendeshwa pia na JPM katika gazeti hili. Umoja wa Ulaya waipatia Tanzania shilingi bilioni 84. Ni habari pia ambayo imeweza kupewa kipaumbele, nami pia nikaiona nikasema pia sina budi kuweza kuisogeza kwa ajili yako mwana HAS_BILLION. Nikusogeze kwenye gazeti la Jiji. Habari kubwa zaidi ambayo imepewa kipaumbele kwenye gazeti la Jiji, unaambiwa Waturuki waja rasmi kuwekeza Tanzania. Lakini pia kuna habari ambayo inasema Profesa Kitila afanya ziara, atoa maagizo TIC. Lakini pia Dr. Mwinyi avunja bodi ya wakurugenzi shirika la meli na wakala Zenj Zanzibar. Habari hii imeweza kujitokeza kwenye gazeti la Jiji. Unaambiwa bilionea pia afariki dunia, ni bilionea Patel, wameweza kuandika hivyo kwenye gazeti la Jiji. Lakini pia unaambiwa Rais Dr. Mwinyi kuandikwa wateta Zanzibar. Nadhani ni Rais Dr. Mwinyi pamoja na kuandikwa wateta Zanzibar. Moja kati ya habari kubwa pia ambayo imeweza kupewa kipaumbele kwenye gazeti la Jiji ambalo imeweza kutufikia asubuhi ya leo kwa ajili ya kila mwana HAS_BILLION ambaye amekuwa akitune in pia live kupitia HBTV. Nikwambie tu ninalo gazeti pia la Habari Leo ambapo unaambiwa EU yatoa bilioni 84 na kuunganisha umeme Tanzania pamoja na Zambia. Habari kubwa sana ambayo imejitokeza hapa. JPM, rais wa China wateta kuhusu uchumi. Bilionea Subhash Patel kuzikwa siku ya kesho. Ndugai, hakuna sababu ya kukimbia nchi. Ni habari ambayo imeweza kuandikwa kwenye gazeti la Habari Leo, nami pia nikaisogeza kwa ajili ya mwana HAS_BILLION kama ambavyo pia nimeweza kuipokea asubuhi hii ya leo. Kuna gazeti pia la Nipashe wanasema WhatsApp yadaiwa kutumika udanganyifu mitihani ufundi. Yeah, baba aachiwa kesi ubakaji binti yake pia. Moja kati ya habari kubwa zaidi ambazo nimeweza kuzipokea kwenye gazeti la Nipashe. Ikabidi nikusogezee mwana HAS_BILLION niweze kutazama kile ambacho kimejiri pia, and ina uhakika pia umeweza kujua nini ambacho kinaendelea pia. Upande wa michezo gazeti la Mwananchi na upande wa mbele pia gazeti la Mwananchi wameweza kubeba habari ambayo inasema utata kampuni ya QNet. Ndio habari kubwa zaidi ambayo imeweza kupewa kipaumbele kwenye gazeti la Mwananchi. Na kwenye upande wa Mwanaspoti unaambiwa Simba ya vamia Harare kibabe, lakini pia Kaze atema wanne ashusha wawili pia. Jamani, Jengua afariki dunia. Habari kubwa zaidi ambazo zimejitokeza na kupewa kipaumbele kwenye gazeti la Mwanaspoti asubuhi hii ya leo. Nikutakia time njema, endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION kwa ajili ya kuendelea kuzipokea hizi habari ambazo zitakuwa zinajitokeza. Na mimi kazi yangu itakuwa ni kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita. Kwanza naomba niseme asante kwa kila mwana HAS_BILLION ambaye amekuwa akitune in live kupitia HBTV. Lakini kwako wewe ambaye tayari umesha subscribe kwenye YouTube channel yako ya HBTV, Asante sana mwana HAS_BILLION. Kwa wale ambao ndo kwanza amepata nafasi ya kuweza kututembelea, hakikisheni mmebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia imebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili mkapate kuwa watu wetu wa kwanza kuzipokea habari zetu mara punde tunapokuwa tumeziweka hewani. Nikutakia time njema, endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION. I'm out.